Vipawa vya rohoni. Ikiwa wewe uko na sayari hizi kwenye nyumba ya sita, yani South Node in Virgo, Moon in Virgo, Neptune in Virgo na Jupiter in Virgo, hizi ndio zitakuwa talanta zako na vipawa vyako vya rohoni na jinsi ya kupata utajiri wako ukiwa na hizi sayari kwenye nyumba ya sita. Hata ikiwa kwenye nyumba yoyote ile, fatilizia, maana naenda nyumba baada ya nyumba kwa hizi sayari. So ukiwa na South Node, South Node inasimamia sayari vipawa vyako vya kale ambavyo umekuja navyo from your past life ambavyo viko bado kwenye ukoo yenu. So ukiwa nayo kwenye Virgo utapata naturally wewe una uwezo wa kuponya watu kupitia kuserve watu. Yaani wewe ni mtu ambao unatoa huduma kwa watu. Kwa wewe kuponya watu, kwa wewe kuweka mambo sawa, ni unatoa huduma kwa watu. Mambo na wellness, mambo na health, ku create daily routine ya watu, unapata unaponya watu vitu kama hizo. Uko na uwezo wa kuleta order wakati kuna vita. Yaani vita kikurupuka, ukikuja ukiweka structure yako, watu wanapata kuweka mambo sawa. Pia wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kuperfect vitu. Ukiona mambo hayaendi endi, vitu haviendi endi, una perfect. So pia unaweza kuwa ni advisor mzuri, yani advisor, therapist, counseling ina fall under hapo. Pia unaweza kuwa ni mwalimu mzuri sana. Hizo ndo vipawa vyako ukiwa na South Node in Virgo. Ukiwa na Neptune in Virgo, psychic gifts zako, maana Neptune inasimamia psychic gifts. Psychic gifts zako ni uwezo wa kuponya watu kupitia mikono ama mimea. Unaweza kuponya watu kupitia mikono, mimea ama kufanya hizo reiki healing, ama kufanya hizo kupea watu hizo midawa, mitishamba, vitu kama hizo. Pia unaweza kufanya nini? Unaweza kuheal watu kupitia massages, vitu kama hizo huwa zina heal, una heal watu kupitia njia hiyo. Pia unaweza kupokea prophetic dreams, yani wewe ni mtu unapokea prophetic dreams za majibu ambayo unahitaji, na unaweza kufanya nini? Kusaidia watu, ehe, iko hivi na hivi na hivi. Pia you are deeply intuitive, so intuition yako wewe ukitaka ukifikiria kitu hivi unapata mambo yanakuja vile tu inakuja inakwambia, he, fanya hivi fanya hivi, unapata unaenda sawa na unapata kusaidia watu. Ehe, pia unaweza kufanya rituals kupitia vitu vya ardhini na ukapata kusaidia watu pia. Pia una uwezo wa kudiscern na kudetach vitu kirahisi sana. Okay, tuangalie Moon in Virgo. Moon in Virgo una uwezo wa kuponya watu, maana Moon inasimamia uponyaji. Moon in Virgo unaweza kuponya watu kwa kuweza kuwasaidia kusolve problems zao, yani matatizo yao. Kumbuka wewe ni mtu ambaye unatoa huduma kwa watu, so ukiguide watu, ukicounsel watu, vitu kama hizo, huwa unasaidia watu kufanya nini? Kufix matatizo yao na kuleta amani katika matatizo. So you are a therapist. Therapist, counseling, vitu kama hizo zinafanya vizuri sana. Haya, tuangalie Jupiter in Virgo. Jupiter in Virgo, talanta zako ni mambo na practicality, yani vitu na the outside world, kuweka mikakati, vitu, kuleta masuluhisho kwa vitu. Yani wewe ni kama tu tunaweza kusema is it huwa wanahitaji mediator ama ni counselor, vitu kama hizo. Yani wewe anything about kutoa huduma kwa watu, wewe uko sawa. Kucorrect watu uko sawa. Yani vitu kama teaching, maana walimu ndio wanapenda kucorrect watu muda mwingi sana. Unafanya vizuri kwa roles kama za research, health organization, mambo na hospitalini hapo unafanya vizuri sana, mambo na editing pia, consulting, wellness unafanya vizuri sana. Yaani wewe ukiponya watu unaponya watu kupitia practicality. Si kupitia sijui ati ho nini nini kama watu wengine, hapana. You use practical things, mimea, sijui nini, kuleta order. Yaani wewe unaenda na order, vitu kama hizo, kuweza kufanya nini, kuheal watu. So jinsi ya kupata fedha, jaribu kutumia njia hizo, mambo na health, mambo na consulting, mambo na wellness, kusolve problems za watu kwa kuadvise watu, practicality, healing, kuheal watu practical, kupitia practical, kupitia tools, kupitia herbs, vitu kama hizo inasaidia sana kufanya nini, kuleta fedha kwako eh. Mambo na mikakati, mambo na kuweka structure, vitu kama hizo. Okay, aha. So hii ni sayari hizi kwa nyumba ya sita.
So kama wewe uko na hizi sayari kwenye nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ama ya nne, kwa sababu huwezi pata hizi sayari zote kwenye nyumba moja. Mimi naongea tu in case maybe uko na sayari moja, mbili, tatu kwenye hizo nyumba, upate kujua vipawa vyako vya rohoni ni gani. So naenda nyumba kwa nyumba. Nimeanza nyumba ya kwanza, niko nyumba ya sita, naenda mpaka nyumba ya 12. Jaribu kufuatilizia. Kama hujui vipawa vyako vya ndani sana, unaweza kusikia hapo moja mbili tatu ukapata kujua, oh, kumbe niko hivi na hivi na hivi, kumbe hii ni sayari ndio inasimamia hivi, ukaenda ukafuatilizia sana ukapata kujua. Na pia kama uko interested kusomewa birth chart yako, karibu sana. Mimi nasoma birth chart, naweza kukuelezea from past to present vizuri sana. So hizi sayari ndio huwa zinasimamia vipawa vyako vya rohoni na pia utajiri wako. I hope umenielewa vyema.